Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Tazama, ni siku nyingine tena ulioifanya na kuiweka wewe, e Bwana. Ni siku yako inayopendeza mbele zako, Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo. Ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Damu yako yenye nguvu na uweza ikawe juu yake, e Bwana. Zaidi Mtakatifu wa Israeli, tulipokuja mbele zako kula na kunywa na kufurahi, karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mtu huyu, karibu katamalaki, karibu kamfundishe, karibu kamuongoze, karibu kamsaidie. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye uweza. Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mwenye mamlaka. Chochote anachokitaka ndicho anachokifanya. Haleluya. Hutakiwi kukata tamaa kumwombea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi ukajua kwa nini Mungu amekuweka kwa majira haya ukiwa na nguvu. Kwa nini Mungu amekuweka kwa nyakati hizi ukiwa na ufahamu wako timamu. Halo, utasikia mzee akisahau, unasikia uzee huo. Halo, halo, yaani mtu mzima akisahau utasikia huo ni uzee huo. Kumbe kuna kipindi unaweza ukaanza kusahau. Sasa Mungu amekuweka kipindi hiki, kumbukumbu zako bado unazo, una akili zako timamu, uombe kwa ajili ya wagonjwa, uombe kwa ajili ya mayatima, uombe kwa ajili ya wajane, uombe kwa ajili ya wafungwa, uombe kwa ajili yako. Mungu akupe mwisho mzuri. Wengi wanaanzaga vizuri, wanamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni vita. Vita. Halo, unayeandika andika vita. Piga vita vya Bwana. Pambana. Maisha ni kupambana. Wokovu ni kupambana. Maana wokovu ni maisha. Wokovu sio siku moja. Wokovu sio leo tu afu kesho umeacha. Maana Mungu hajaribiwi. Onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Haleluya. Yaani ninamaanisha hivi, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye alileta zawadi ya uokovu. Vita. Vita. Hakuna ushindi bila kupambana wewe. Hakuna utukufu bila kupambana. Hakuna heshima bila kupambana. Chochote unachokiona kinapendeza, ujue kuna watu wamepambana kwa ajili ya hicho kitu. Hata Waswahili wanasema usione wanapendeza, gharama hizo. Amina, amina, amina. Yaani nasema hivi, wewe mwenyewe binafsi, ili ufike unapotakiwa kufika, lazima ukubali kupiga vita, lazima ukubali kupambana. Tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Maanake Mungu aliziumba mbingu na nchi, anajua nguvu zako ni ndogo. Ndio maana kuna kipindi ukipungukiwa nguvu anakutia nguvu. Ndio maana anasema mwenye haki yangu hata akianguka mara saba atainuka tena. Haleluya. Vita. Vita. Kumbuka jana usiku kuanzia ile saa 5 mpaka saa 9 usiku, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha. Akaniambia jukumu la kutoka kwenye giza ni la kwako wewe. Nikamuuliza kwa nini Baba? Akaniambia mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa nini? Kuna kipindi Mungu anakuita, kwa hiyo unatakiwa kuitika, utoke gizani uingie nuruni. Jukumu la kutoka kwa nao magonjwa ni la kwako wewe. Kwa nini? Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumeponywa. Mbingu zinatambua wewe ni mzima, lakini kuzimu inatambua wewe ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu amekupa roho ya magonjwa. Kwa jukumu lako la kusema mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Kwa nini alifanyika maskini Yesu Kristo ili mimi nipate kuwa tajiri? Haleluya.
Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Nikaanza ule ule muda, nikaambia kwa jina la Yesu, leo ninatoka gizani. Giza lolote lililokuwa limenishika, giza lolote lililokuwa limenifunga, kwa jina la Yesu Kristo ninalikataa, ninalibomoa, ninaliharibu, maana ninajua kiboko cha giza ni nuru. Kwa nini? Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, giza lilijipendekeza. Mungu akasema iwe nuru, giza likakimbia. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Haleluya, haleluya. Kupiga vita hilo giza linalokuandama, giza la madeni, giza la magonjwa, giza la umasikini, giza la ujinga, giza la uvivu. Piga vita, pambana na hiyo hali unayokutana nayo. Halo, halo. Tasoma Timotheo wa pili 4 mstari wa 16, alafu nitarudi mstari wa 7. Timotheo wa pili 4:16, alafu nitarudi mstari wa 7. Katika jawabu langu, yani katika jibu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Kipengele hicho. Yaani katika majibu yangu hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Kwa nini? Ninarudi mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kumbe unakuja kugundua kuna kipindi Mungu anakutenga na watu ili upambane. Mungu wako unayemtumikia apate kutukuzwa. Sio unajua kuna kipindi Mungu akikupa watu unajisahau. Kuna kipindi Mungu akupa chakula unajisahau. Kuna kipindi Mungu akupa mavazi unajisahau. Kuna kipindi Mungu anakunyima kila kitu. Mungu anakunyima chochote ulichokuwa nacho. Utaona Daudi na vijana wake wanasikia njaa, wanakwenda kwa Nabali kuomba chakula. Nabali anawanyima, lakini mwanamke Abigaili, mwanamke alijawa na hekima, anampelekea Daudi chakula na anapata kibali kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi amechaguliwa na Mungu, lakini kwenye kipindi alikosa chakula mpaka akaenda kula mikate ya uonesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kipindi Mungu anaruhusu unaingia kwenye magonjwa ili upate kumuomba kwamba kwa kupigwa kwako Yesu Kristo mimi ni mzima, ninaiamini damu yako ndio itakayo niponya, maana imeandikwa kwa kupigwa kwako mimi nimeponywa. Sio kwa kunywa kwangu mimi dawa ndio nimepona, sio kwa kumuona kwangu daktari mimi nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Na kuombea kichwa una nafasi kwenye maisha yangu. Kwa nini? Yesu Kristo alitoa taji ya miiba ili mimi kichwa kisiniume. Halo. Halo. Piga vita vya Bwana. Acha kuogopa vita. Acha kuogopa vita. Gideoni anatangaza, anasema waoga wote nyumbani. Mungu hafanyi kazi na waoga. Unaogopa maisha? Unaogopa kufanya biashara? Unaogopa kwenda kutafuta ajira? Unaogopa kuomba? Halo? Unaogopa kuanza ujenzi? Tunahitaji Mungu unayemtumikia apate kutukuzwa. Tunahitaji Mungu wa Eliya. Lengo ni Mungu wa Eliya kujulikana dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto, na Mungu wa Eliya anajibu kwa moto, na dawa ya moto ni moto. Ndio maana moto wa Mungu umeshuka ili kuteketeza kila mioto yote ya kuzimu. Piga vita na kuzimu, piga vita na magonjwa, piga vita na umasikini, piga vita na mauti. Narudi wa mstari wa 16. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo, wasihesabiwe hatia. Kwa nini? Huyu ni Timotheo, ni mtoto wa Paulo aliyemzaa kiroho. Halo? Vita, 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 Timotheo anaandika habari za baba yake ambaye ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo alijua kabisa kuna wakati Mungu anahitaji kunitambulisha, ili kunitofautisha lazima nipitishe. Nakwambia hivi, soma Wakorinto 19 mstari wa 11. Wakorinto 19 mstari wa 11. Sole, Matendo ya Mitume 19:11. Matendo ya Mitume 19:11. Mungu anamtofautisha Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anahitaji kutofautisha wewe na ndugu zako. Ndio maana ukiwaomba hela wanakunyima ili upate uchungu wa kutafuta. Ukipata afu wenyewe ndio wanakuja, tunaomba tusaidie. Hello? Hello? Unaionaje hiyo? Yaani wao ukipata tatizo sio tatizo kwao. Wao ukipata matatizo, wao ndio wana matatizo. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Yaani Paulo anasema nimepiga vita, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Lakini hapo tunaona Mungu akafanya miujiza kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya hao waliopagawa na pepo wachafu, wakasema, tunawaapisha kwa Yesu yule anahubiriwa na Paulo. Utofauti wa kwanza huo, sio kwa Yesu anahubiriwa na baba yetu, maana ni watoto wa kuhani tena mkuu, wana wa Skewa, watoto 7. Halo? Sio yule Yesu anahubiriwa na baba yetu, yule Yesu anahubiriwa na Paulo. Usitishwe na mtu amevaa msalaba kifuani. Misalaba ilikuwa mitatu, labda kavaa msalaba wa mnyang'anyi, unajuaje? Halo? Misalaba ilikuwa mitatu, wa mnyang'anyi, wa mnyang'anyi, wa katikati wa Yesu. Yeye amevaa msalaba gani? Eh? Halo? Yeye amevaa msalaba gani? Walikuwako wana 7, mtu mmoja Skewa Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, lakini ninyi ni wakina nani? Mungu anahitaji akutofautishe, kwa lazima upambane, acha kuogopa vita, vikabili vita. Ni kweli kabisa, kaka wa Daudi watatu walikuwa vitani, lakini wote ni waoga. Usiogope, nakwambia kwenda kuwasaidia ndugu zako. Ni kweli wanapita kwenye mazingira magumu. Kwa nini Mungu anasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako? Simama kwa ajili ya ndugu zako, simama kwa ajili ya taifa lako, simama kwa ajili ya watu wako. Acha kuogopa, lazima uwe jasiri, maana imeandikwa mwenye haki ni jasiri kama simba. Haijalishi mazingira na kukataa, haijalishi mazingira na kukataa. Ikifika kipindi naye lazima wakatae, lazima useme ni hivi, mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, mimi sio gizani. Yule pepo akawaambia hivi, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyie ni wakina nani? Halo? Halo? Nyie ni wakina nani? Pepo anawahoji. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili akawaweza. Wakawezwa. Wakawezwa. Sio kila mtu amepewa kuombea. Nasema hivi, sio kila mtu amepewa kuombea. Halo, sio kila mtu amepewa kufanyaje? Kuombea. Mungu yeye ni mwenye nguvu. Mungu yeye ni mwenye uweza. Mungu yeye ni mwenye mamlaka. Mungu ni yote katika yote. Yaani mimi imani yangu ni kwa Mungu. Kama alinileta duniani kupambana, ni lazima nipambane. Kwa nini ninaweza mambo yote katika yeye nitiaye nguvu? Haijalishi. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10.
Na Efeso 5:14. Ila kwanza kusoma nitaanza kusoma Efeso 5:14 inasema, amka, amka wewe usinziaye, fuka katika wafu na Kristo atakuangazia. Ukishaamka, ukishafufuka, Kristo anakuangazia. Nasoma hiyo 6 sasa. 6 Waefeso. Waefeso 6 mstari kuanzia wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Yaani Mungu anahitaji uwe hodari, uwe hodari katika kuvipiga vita vya Bwana. Acha kutafuta kuhurumiwa. Wewe muda wote ni kulialia tu, wewe muda wote ni kuwaza tu. Unakuta hicho kichwa umekibebesha, huo mkono umebebesha kichwa, muda wote tu upo hivi. Hata lini? Aibu akukuhurumia. Labda Mungu aje atokee, aje akuhurumie kwa kupitia huyo mtu. Wanadamu akikusaidia wanakusengenya, wanadamu akikusaidia wanakusema, wanadamu akikusaidia wanakutangaza, wanadamu akikusaidia utasikia kesho mimi nilimfanyia hivi. Yaani hapo alipofika ni kwa ajili ya kale 50,000 niliyompa wewe, 50 kako nilikala, haka ni kengine tu nilikuwa nimeweka kaakiba. Mwambie mwenzako lazima upendeze. Hajakusikia. Hajakusikia. Huu ni wakati wa kula vizuri. Ni wakati wa kula vizuri. Halo? Ni wakati wa kula vizuri. Yaani kuna majukumu lazima uyakubali tu. Jukumu la tumbo lako. Unakuwa mbaili mpaka kwenye tumbo lako. Eh? Wewe unafunga hata bila kuomba. Halo? Mimi sisikii njaa. Wewe nenda ukale. Hujafunga afu wewe acha kutesa ile hekalu la Mungu. Umenisikia? Mimi napigaga ndefu, pasi ndefu. Kisha kula ile saa 6, yani mpaka asubuhi au mpaka saa 3 usiku. Wewe ni hivi, acha kutesa huo mwili. Wangapi wanaamini Yesu Kristo anakaa ndani mwao? Piga makofi kwa nguvu. Wangapi wanaamini Roho Mtakatifu anakaa ndani mwao? Yesu anayekaa ndani mwako anamlisha nini? Chakula gani? Eh? Yesu anasema nitakaa ndani mwake, nitakula pamoja naye. Yesu anakaa ndani mwako, unamlisha chakula gani? Neno ndo Yesu. Yesu ndiye neno. Unamlishaje tena neno? Chakula unachokula anastahili kula mgeni wako anaishi ndani ya mwili wako. Chakula unachokula hivi kweli kabisa wewe unakula chakula kiporo cha siku 3? Eh? Halo? Kiporo cha siku 4, siku 2 unamlisha Yesu. Acha kujifariji, yatapita tu haya. Mungu alisema duniani mnao dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtaushinda. Ni hivi, kula vizuri kwa ajili ya huyo Mungu uliye naye. Ukivaa wewe Mungu wako atatukuzwa. Ukila vizuri Mungu wako atatukuzwa. Unakwenda hotelini unaagiza nipimie wali maharage, lakini uniwekee ukoko mwingi. Unajua mtumishi, ukoko aga una nguvu wewe. Wewe. Mimi wanawaambiaga hata kama dona ina nguvu, ina vitamini hivi na hivi. Jamani, sembe na ladha yake. Yaani ni hivi, sembe na nini? Ina ladha yake. Nikasikia mtu mwingine anasema hivi, hey, usizidiwe na panya. Unaona panya mwenyewe anakulaga vile viini vile vya ndani. Nasema ni hivi. Hata sembe na ladha yake jamani. Halo? Halo? Wangapi wanapenda sembe? Wangapi wanapenda dona? Kuna madona mengine ni machungu. Yaani madona mengine ni machungu. Eti wote nguvu. Nguvu yako inapatikana kwenye dona. Tunaweza mambo yote katika tutie nguvu. Nguvu zetu zinapatikana kwa Mungu. Kula vizuri. Hata leo siku unaenda hotelini, unasema vile unapiga vita na njaa. Halo? Unakwenda vizuri kabisa kwenye hoteli nzuri. Hapa Dodoma hoteli gani nzuri?
Amzijui? Huyu anasema Morena. Kuna Midland ipo pale. Kuna Dodoma City ipo pale. Kuna Dodoma Hotel ipo hapo. Halo. Yaani ninamaanisha hivi. Basi hata basi nenda hata kwenye soko zuri basi. Hata uende hata kwenye bucha, yaani agiza hata basi kile chakula kizuri. Na ujiburudishe. Sasa kila siku tu umelia mwezi mzima, hata kula vizuri hamna. Nasema hivi, wewe unayenitazama wewe, anza kula vizuri kwa ajili ya Mungu uliyembeba. Anza kula vizuri, anza kuvaa vizuri kwa ajili ya Mungu uliyembeba. Narudia tena, anza kula vizuri kwa ajili ya Mungu uliyembeba. Anza kuvaa vizuri kwa ajili ya Mungu uliyembeba. Maana wewe unamwakilisha Mungu. Ukitaka kujua nyama ni tamu, utaenda kuwauliza wana wa Israeli, walizikumbuka. Wakakumbuka nyama. Halo? Kula vizuri. Mtumishi, hela siku hizi zimekuwa ngumu. Najua hela zimekuwa ngumu, lakini kwako. Nenda sasa hivi uone watu wanaoporomosha majengo huko. Wewe umekaa hapa sasa hivi kuna hela zinapita unasikia tu imethibitishwa. Yaani umekaa hapa unasikia tu imethibitishwa. Ti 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 ti. Halo? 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 Yaani umekaa hivi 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 unaangalia kuna hela inapita juu yako inaingia kwenye simu nyingine, inatoka kwenye simu nyingine inaenda hivi. Sawa? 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 Haya, na ikathibitishwa sasa kwa jina la Yesu. Yaani ninamaanisha hivi, Mungu akafungua malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Eliya akakutetee, akakushindie, akakuvushe, akakuinue, ukaone wema wa Mungu tena. Vita. Mwambie mwenzako vita. Mwambie mwenzako vita. Pambana vita. Unapenda upambane vita ukiwa mzee au unapenda upambane vita ukiwa kijana? Ukiwa kijana, ukiwa mzee, upambane vita. Mungu unaosema nitaendelea kusema siku zote kwamba Mungu amemuumba mtu kwa matabaka matatu. Mtoto ajifunze, kijana atafute, mzee atumie. Lakini leo utaona mzee anatafuta. Mzee anatafuta. Ndio maana hataki kuachia madaraka. Wewe miaka 60 bado umeajiriwa, umekuwa mtumwa tangia upo kijana mpaka uzeeni bado ni mtumwa tu. Halo? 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 Moto ukale mbele yako, alafu nyuma miali ya moto ikateketeze. Haleluya! Maadui wanaokufuatia, watesi wanaokutangulia, Mungu Eliya akawateketeze kwa jina la Yesu. Maana Mungu wetu ni moto lao. Utoke gizani uingie nuruni. Utoke kwenye magonjwa uingie kwenye uzima. Utoke kwenye umasikini uingie kwenye utajiri. Kwani wokovu ni nini? Si ni kuvuka? Si ni kuvuka? Wokovu si ni kuhama jamani? Si ni uamuzi wangu naamua kuhama. Bana mimi ninahama kutoka kwenye umasikini nahamia kwenye utajiri. Kwani utanilazimisha? Halo? Kwani utanilazimisha nikae katika ulimwengu wa roho magonjwa? Utanilazimisha? Nimekataa, mimi sio mgonjwa, unanilazimisha? Mimi sio mgonjwa, unanilazimisha? Ni jukumu lako tu, kwa sababu kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Wewe unaumwa, siumwi. Wewe unaona kabisa ulivyo wewe. Halo? Halo? Eti atokee mtu aniambie eti siku hizi umekonda. Lini nilinenevaga mimi? Mimi tangia nimeanza kujielewa ninavaga suruali 32 kiuno. Halo? Na haijawahi kushuka. Leo unaniambia nimepungua. Nimepunguaje? Au ni wakati mwingi sana ninafunga. Hapa naongea na wewe nipo mbele za Bwana. Ona nilivyonona, hadi wewe umekunywa asubuhi chai.
Mchana umekula na sasa hivi ukitoka unaenda kula. Alafu mimi ni hivi nimefunga na nitaendelea kufunga. Kufunga la wewe. Unajua ukifunga unamsogelea Mungu. Unajua ukifunga unamsogelea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ijapokuwa watu wengi sana wanasema tu ukifunga unamsogelea shetani. Unajua Yesu baada ya kufunga alitarajia atakutana na Mungu, hapo baada yake akutana na shetani. Halo? Mara nyingine ukifunga ndio unakutana na majaribu. Kwani wangapi wanaogopa kufunga? Wangapi wanaogopa kufunga? Kwa sababu anajua tu nikifunga tu hapa sasa kukutana na shetani akanipeleka kule kwenye kinara, kule mlimani. Ukifunga unamsogelea Mungu. Ukifunga unatoka katika hali ya mwili unahamia katika hali ya roho. Haleluya. Kwenye kufunga kuna nguvu ya kitofauti, kuna uwezo wa kitofauti, kuna mamlaka ya kitofauti. Nguvu ya Wakristo huko katika kufunga na kuomba. Yesu akasema jambo hili halitoki bila kusali na kufunga. Halo? Hiyo ni Mathayo 17 mstari wa 21. Jambo hili au neno hili halitoki bila kufunga na kusali. Kumbe kuna mateso mengine ili yakutoke lazima uingie maombi ya kufunga. Mimi nikiingia kufunga anasema kama jinsi ninavyofunga mimi ndivyo nawafunga nyie mizimu, nawafunga nyie mashetani, nawafunga nyie wachawi, nawafunga nyie yaani nawafunga kama jinsi ninavyotesa huu mwili. Hata mwili wenyewe ushanijuaga, ushazoeaga. Halo? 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 Nasema hivi hata mwili wenyewe ushagazoea. Wewe waga ukikosa ndogo unasema leo nitafunga. Hakunaga saumu ya hivyo. Eti umekosa chakula eti wasemaje leo nimefunga. Umesikia watoto wangu leo tunafunga leo. Wewe wapo watoto chakula wale. Wape hata maji wanywe. Kuna kufunga aina nyingi sana. Kuna kufunga usipake mafuta. Kama sisi jinsi tulivyo hatupakagi mafuta afu na bado tunang'aa. Mimi sipakagi mafuta, nikipaka mafuta vile vinini naita nyewe vya usoni vya vichunusi. Halo? Yaani Mungu ni mwema. Unajua Musa alipokuwa kule mlimani wakati siku anakuja huko, wakamuona anang'aa utukufu wake. Yesu Kristo amefika kule mbinguni, yaani kule mlimani kule, akavaa utukufu wake akang'aa, mavazi yake akabadilika akawa meupe. Ukikaa ndani ya Mungu unakuwa na utukufu. Wewe ukiamua tu ufunge, jamani kesho ufunge, mtumishi na vidonda vya tumbo. Sasa si ni vya tumbo, kwani ni vya kwako? Eti ni vya tumbo, ni vya kwako? Tumbo ni kwa chakula, chakula ni kwa tumbo. Mwili ni kwa mavazi, mavazi ni kwa mwili. Sasa umeamua ufunge, unasemaje? Mtumishi tumbo yaani mimi nishafika tu saa 6 kizunguzungu. Na ukiwa mgeni wa kufunga ndugu, shetani atakuchelewesha. Hadi kila saa utakuwa unaangalia saa. Muda ufike ufungue. Halo? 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 Unaona kama masaa hayaendi. Kama huna saa utasumbua watu. Imefika saa ngapi hapo? Hakuna maombi mazuri kama kufunga na kuomba. Alafu ukifunga na kuomba, jitenge. Tenga muda, usimame mbele za Bwana. Umwambie Mungu, mimi leo nimeamua kuutesa huu mwili. Nahitaji Yesu Kristo uliye mkate wa shairi, nishibe wewe. Wewe ndiye neno. Wewe Yesu Kristo, umesema nikae ndani mwako nami ndani mwangu. Hii siku ya leo nimeutesa huu mwili kwa sababu ya jambo fulani. Mungu, ninaomba uniondolee huu mzigo. Ninaomba uniondolee mateso. Ninaomba uniondolee dhuruba. Ninaomba uniondolee. Alafu ukifunga sio lazima utangaze. Mtumishi wa Bwana hapo umetangaza. Mimi si nipo madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo nishindwe kumtukuza Mungu kwa Mungu amenitia nguvu kwa kufunga siku zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukifunga jirani yako atajua. Mimi leo nimefunga, sitaki usumbufu. Watoto wako wote mpaka shuleni kule watafikisha. Halo? Na nyumbani kwenu washakajuaga. Siku ukifunga ndio wanapika kuku. Wanapika vizuri. Alafu yote mboga inaliwa mchana. Muda wako wa kufungua ikifika, Tunaenda kuagiza dona ile chungu na maharage yaliyotoboka. Wewe huyo Mungu anayekaa ndani mwako mlishe vitu vizuri. Umenisikia? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa utukufu, mtakatifu wa Israeli, anasema piga vita. Piga vita. Piga vita vya Bwana. Piga vita vya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu amekuweka wewe ili kwa kupitia wewe yeye apate kutukuzwa. Upo tayari? Zaburi 18 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 18. Wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Ni kweli kabisa umekosa nguvu, lakini Bwana wetu Yesu Kristo ndiye nguvu zetu. Haleluya. Unahitaji nguvu ya fedha, Mungu wa Eliya akawe mfuko wa manemane. Unahitaji nguvu ya chakula, yeye akawe mkate wa shairi. Unahitaji maji, yeye akawe maji yaliyo hai, akawe maji ya uzima. Haleluya. Wewe unahitaji nguvu ya kupata njia ya kufanikiwa, Yesu Kristo aliye njia akawe njia kwako. Kiufupi, yeye ni niko ambaye niko, atakuwa vile utakavyotaka wewe. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu na Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kumbe ukimwita Mungu adui zako anakimbia. Unapataga muda wa kumwita Mungu wa Eliya? Unapataga muda wa kumwita Yesu Kristo? Unapataga muda wa kumwita Roho Mtakatifu? Au ukipata matatizo unaanza manunguniko kwamba hey, ndugu zangu wanijali, wamenitenga. Wewe acha kulaumu ndugu, tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu wa Eliya. Hiki ni kizazi cha mwisho, watu wanajipenda wenyewe kuliko kupenda wakwao. Sasa kama mtu hajipendi mpaka yeye mwenyewe, kwa wiki anaoga mara mbili, wewe atakupenda? Eh? Yeye mwenyewe kwa wiki anaoga mara mbili, anaoga Jumatatu kwanza, anaoga Jumapili, anaenda kanisani, na ile Ijumaa siku ya kwenda maombi ndio anaoga. Halo? Halo? Jamani, hata muwe mnanyoa yale ya umu basi, yale ya umu yale. Yale ya umu, umesikia? Muwe mnanyoa. Wewe ni mwimba sifa ukinyanyua hivi hatari. Jamani tunasema wazi. Yale ya umu huo unatoa. Umesikia? Mimi sio kufundisha hapo, tena kufundishwa wapi? Wewe. Ukibeba katoto unasema hapa kanaweza kulia. Kumbe katoto kamesikia huku. Hali mbaya. Umekaza watu. Katoto kile katoto kanaweza kulia. Nini? Kumbe harufu inatoka huku. Jamani wewe unayetazama, unyoe ya humu. Sawa? Ndio. Piga makofi. Lakini na nyewe pia mliojenga nyumba za aluminium, mkitaka kutoka mwe mnafunga yale madirisha ya chooni. Wezi wanapitia madirisha ya chooni wanafungua. Unajua wengi huwa wafungi yale madirisha ya chooni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwizi anarukia pale chooni. Sikia hiyo unanitazama. Dirisha lako la chooni pale unalifunga ukitaka kutoka. Mwizi anapitia pale, anafungua mlango wa sebuleni, anafungua madirisha, anatoa kama ni TV, anatoa kama ni vitu, anaondoka navyo. Tena anatumia shuka lako leo utandika pale kitandani kufungia vile vitu. Mlango nilikuwa nimefunga jamani, ina maana Mungu huyu hajaniona. Nilikuwa nimeenda kwenye maombi na nimeibiwa. Wewe funga na dirisha la chooni hilo hapo. Sawa? Ulinzi kila mahali. Kuna kipindi Mungu anakulinda, kuna kipindi unatakiwa kujilinda wewe. Halo? Mtawezaje kujilinda sasa? Mungu anasema atakayeliharibu hekalu hili naye ataharibiwa. Sio chochote tu unalisha mwili wako. Sawa? Sawa? Nitamwita Bwana astahili kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu.
Na akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilivyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Misingi ya maisha yako umeijenga wapi? Mwite Mungu akujengee msingi juu ya afya yako, biashara yako, ndoa yako, maisha yako. Haleluya, haleluya. Hosea, kitabu cha Hosea 4. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa ufahamu za wanadamu. Walevi mpo? Walevi mpo? Mestafu. Mtumishi, mtumishi. Sina hata Paulo alimwambia Timotheo, mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Mtumishi, sina hata Bwana Yesu alitengeneza pombe. Ndugu, usilewe kwa mvinyo, msilewe kwa pombe. Sawa? Anakuambia eti bia tamu. Kweli jamani, bia tamu. Eti bia tamu. Eh? Mkojo wa shetani mtamu kweli jamani? Eh? Eti. Nani anajua bia ya aina ya Safari? Kweli nimeokoka eti. Au Ile bia aina ya Safari unaijua? Eh? Pale huwa ina picha ya vijumba gani? Vijumba vya nyasi, si ndio hivyo? Maana yake yani ukilewa mwisho wako utaishia kwenye nyumba za nini? Sasa je, unataka uishie hapo? Eh? Eh? Unaambiwa unamwagilia nini? Kwa pombe. Mwagilia moyo kwa neno la Mungu. Nakwambia ukweli kabisa, wewe ni hekalu la Mungu. Uzinzi na divai, divai mpya huondoa ufahamu. Kwa hiyo unakuja kugundua wale vyote hawana nini? Hawana ufahamu, manake hawana akili. Mchungaji unatutukana mchungaji. Ah, uzuri wangu mimi bana, we umeona mimi leo ninakola. Mimi bana ni mtu wa Mungu. Sawa? Mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kwa sisi walevi hatuna akili? Ndio. Si Hosea amesema, kwani ni mimi? Biblia imesema, Hosea amesema hivi, divai inaondoa ufahamu, uzinzi unaondoa ufahamu. Mstari wa 12. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao wahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha. Roho ya nini? Pambana na hizo roho. Unakuja kugundua kumbe uzinzi ni roho. Lazima usimame ukatae hiyo roho ya uzinzi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya uzinzi ninakukataa, maana imeandikwa wawili watembee pamoja pasipo mapatano. Kuanzia leo ninavunja mapatano na uzinzi kwa jina la Yesu. Lazima usimame uombe. Roho ya nini? Roho ya nini? Sasa kama uzinzi ni roho, una mtu anakwambia nimeshindwa kuacha uzinzi. Sasa ni yeye au ni roho iliyomo ndani mwake? Wangapi washakataa hiyo roho? Lazima uikatae. Daudi anasema, tazama naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Yefta alikuwa ni mwanamke, mtoto mwanamke kahaba. Yefta alikuwa ni mtoto mwanamke kahaba. Sulemani mwenyewe alikuwa ni mtoto wa mwanamke aliyevushwa. Halo? Ndio maana Sulemani alifanya malipizi kwa wanawake buku. 700.
Kwa 300. Kwa sababu mama yake mwenyewe alivushwa. Alikuwa anaoga, Daudi akamuona, akatuma watu, nileteni yule dada yule. Kaja, kaingia kwake, kapata mimba. Yule mtoto japokuwa alikufa, lakini akarudia tena, anatakiemo. Mtumishi aliniambia nenda nikamfulie tu soksi. Nikamfulie soksi. Aliniambia tena nikamfanyia usafi nyumbani kwake. Ehe, baada ya kwenda kumfanyia usafi kawaje? Nilipitiwa. Shetani alinipitia. Shetani akasema, mtu wa Mungu mimi simo. Alikuwa anatakiemo. Asingekuwa anatakiemo asingeenda. Mtumishi alindushia na hela nauli na akutolea. Halo? Halo? Huwezi ukakuta urafiki wa mwanamke na yaani msichana na mvulana alafu anakaa muda mrefu. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Yaani mwanamke na mwanamume wamekaa muda mrefu eti ni marafiki. Kama hiyo ipo. Jamani, hiyo ipo. Unaweza ukampenda mtu lakini sio mpenzi wako wewe rohoni kila siku. Mbona ukilala unamuota? Mbona ukilala unamuwaza? Uzuri rohoni unatembelea unakuta mtu kabisa yale ni maroho. Piga vita. Wewe ni kijana unataka uwe safi, kaa mbali na mabinti. Wewe ni binti unataka uwe safi, kaa mbali na vijana. Kijana atakupa chipsi, kesho yake atakupa mimba. Halo? Na ukikuta na ukimwi, bora hata mimba unaweza ukazaa. Mshaka jifariji wenyewe kwamba kitanda kizai nini? Alamu, eti kwamba mtoto kwani anakosa gani? Haya, na ukimwi. Na ukimwi. Ndugu zako wanakutenga. Unaweza kusumbua watu. Mnanyanyapaa. Wewe ndio umejinyanyapaa mwenyewe. Sawa? Sawa? Sio kila mwenye HIV kwamba eti ameutafuta, mwingine alizaliwa nao. Tena nao mimi nimeona wengi sana Mungu anawaponya. Lakini wewe mwenyewe unafunga safari. Hosea 5 mstari wa 4. Hosea 5:4. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani mwao. Jamani, roho ya nini? Imo wapi? Ndani. Hapa kweli nimeokoka, imo ndani mwao, sio ndani mwetu. Jipigie makofi. Ndio, lazima ukiri roho ya uzinzi imo ndani mwao, na ikutoke kwa jina la Yesu. Roho ya uzinzi mbaya, nakwambia. Mimi nakwambia ukweli kabisa, hakuna kitu kibaya kama uzinzi. Ndugu, ndugu. Hey. Wewe sikia tu. Sikia. Mtu anakuambia sasa, mtumishi, sijui hata ilikuwaje, nilipitiwa. Nilipitiwa. Nilipitiwa mtumishi, nilipitiwa. Baada ya kupitiwa ikawaje? Ndio ikawa hivyo. Piga vita. Unasimama. Sasa kupeleka ndani kwake. Unasimama pale. Unaanza. Ruka juu ya kitanda. Ukisharuka juu ya kitanda, unaanza nataka damu. Nataka damu. Nataka damu. Anaanza kujiuliza hivi hadi ukichaa kwa mzima sasa hivi. Ha! He! Unaruka kwa ndoo za maji, unamwaga juu. Mwaga kabisa. Anakuambia subiri basi, chukua ya makadi ya benki, utaenda kutoa mwenyewe. Unaanza, unavuta kitanda kivuruta kidogo. Hey, ndugu. Ukishatoka hapo unaambia na kisha mshio unafikia hata kugusa tena. Lakini wewe mwenyewe tunaanza sitaki. Sitaki hiyo tabia mbaya. Mtu wa Mungu alisema tabia mbaya. Mimi sitaki. Sitaki huku najipeleka ndani mwenyewe. Yaani sitaki huku najipeleka ndani mwenyewe. Umetoa nguo ya juu.
Ya chini. Mimi sitaki. Sitaki. Jamani wapendwa, nimeshaolewa siku hizi. Umeolewa lini? Sasa wewe mtu mwenyewe anajua kabisa amekukopa. Ataenda kulipa deni lini? Amekupata katika mazingira gani? Alikutuma vocha. Kanichukulia na mimi vocha dukani. Umerudi tu hivi unapokea vocha, kashika ule mkono kakuingiza ndani. Sitaki. Wewe akiingiza kamata ule mkono, ng'ata huo mkono huo uone kama siku nyingine atarudia. Sio wenyewe unatakiemo. Mwambie wenzako acha kutakiemo. Kama nimekwenda kwenye sherehe, wana pombe tu, hawana soda, hata juisi. Niamua tu kunywa mbili tu mtumishi. Kwani zinalewesha? Si suna. Jamani. Jamani hadi wewe. Jamani. Hadi wewe. Ukishindwa jambo sema tukusaidie. Jamani mtumishi, mimi nina roho za uzinzi, niombee zinitoke. Sio unaanza tu. Unajijua. Mambo mengine tunaficha ficha tu kwa sababu mafundisho yanaenda mbali sana kwenye mtandao. Lakini kiukweli wengi wanaozini na wenyewe wanatakiemo. Wewe mtu umetumwa mafuta dukani, umetumwa mchele dukani, unafika kule unakutana na mtu anakwambia hivi, na mimi kanichukulie maji ya baridi. Wakati unarudi unampelekea sebuleni kwake, au hiyo sebule yenyewe ni chumba hicho amekikata na pazia pale katikati. Unamkuta yupo kwenye ile nguo ya hivi ile, mnahitaji nini? Tufanye basi hata kaptula basi tuseme hivyo. Unamkuta na ile kaushi, mnaita kaushi. Jamani kaushi ni zile, kaushi ni sehemu ya kuoshea magari. Kama ulikuwa hujui ndio ujue hivyo. Wewe baba na kicho kitambi chako unaotakaga na kaushi nje, acha hiyo tabia. Wewe baba, wewe unatoka na taulo nje wewe. Eti nenda kuoga wewe. Wewe mtu kabisa unajijua. Kuna wanawake wakiona yale manyoya ya hapa wanachanganyikiwa. Unatoka na taulo na yale manani yale ya hapa. Yale ya hapa. Unatoka unaanza unatembea wewe. Ukishaona tu katoto umeshakimbilia. Ukirusha juu taulo ikadondoka. Unaachia mtoto unadaka taulo au unafanyaje? We baba, wewe baba, wewe baba, jiheshimu baba. Ni kweli tunajua kabisa unaishi katika mazingira ya kupanga chumba na sebule na familia yako. Ndio utoke na taulo kweli jamani? Mama mtu mzima unatoka na kakanga kamoja kweli? Doti moja. Wewe mwenyewe unajijua. Mungu alivyokujalia. Mungu alivyokupendelea. Si Biblia inasema kwamba Raheli alikuwa ni mzuri wa sura na wa umbo. Biblia inasema wazi. Halo? Halo? Kwamba Raheli alikuwa ni mzuri wa sura na wa umbo. Yakobo alipomwona Raheli, yani alichanganyikiwa. Alipomwona Lea hata. Sababu Lea alikuwa na macho dhaifu yenye malienge. Halo? Wewe mwenyewe unajua unatoka eti unatoka kuoga. Unaenda kuoga na kakanga kamoja kweli. Hivi ile ngazi unapandaje? Mfano sasa vijana wamekaa pale. Ile ngazi unapandaje ya kuingia bafuni? Toka kwa jina la Yesu, huyo roho mbaya. Unaingiza watu majaribuni. Kwa sababu Biblia inasema Yesu akasema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameisha zini naye. Halo? Sasa jiulize. Siku hizi vinguo vya wanawake unaweza tu kukamata hivi ukakaeka mfukoni. Unakuta mtu mzima amevaa hivyo kenyewe tu wako. Jamani. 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 Vijana mna mazingira magumu, alafu hamna hela. Waswahili waimbaji wakaimba kwamba tunakula kwa macho. Wewe unadhani hilo neno limetoka wapi? Kwamba unakula kwa macho?
Yesu akasema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshafanyaje? Manake ameshazini na wewe kwa macho. Sasa wangapi wanazini na wewe kwa macho? Wangapi? Wangapi? Wewe kwa siku umeangusha vijana wangapi? Wa baba wangapi? Eh? Halo? Halo? Yesu atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Yesu atusaidie. Wewe ni binti unavaa kale ka kikombe kakahawa, kale ka sketi kale unakajua. Ka kikombe kakahawa kabisa, kaumu. Ukifanya hivi kanapanda kote juu. Wewe mwenyewe unajua mguu wako. Mnaita mguu wa nini? Bia ni maji, maji yale kweli anakuwa na mguu. Au chupa ile. Eti fulani ana mguu wa bia. Jamani, wewe ni hekalu la Mungu. Sasa kama una mguu wa bia, wewe una miguu ya watakatifu ni mizuri kama nini? Bwana anailinda miguu ya watakatifu wake. Sasa Mungu atalinda hiyo miguu ya bia? Atailinda miguu ya bia? Wewe mwenyewe ushasema una miguu ya bia, miguu ya pombe. Mungu na walevi wapi na wapi? Mtumishi, miguu inanuma ni sawa. Wewe mwenyewe una miguu ya pombe. Sasa uje ufute hayo maroho kwa jina la Yesu. Kwa mimi sina miguu ya pombe. Umenisikia? Hey, wewe una miguu ni mizuri kama nini? Miguu ya watu walitoa habari njema. Bwana Mungu anailinda miguu ya watakatifu wake. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali utakapokanyaga Mungu amekupa kumiliki na kutawala. Sawa? Kwa hiyo hauna mguu wa nini? Hauna mguu wa bia. Sawa? Sawa? Ni shetani waga kuhamisha matukio. Hadi katoka miguuni kamia kwenye moyo. Eh? Kwamba unamwagilia moyo. Ah. Sikia mtu mmoja anasema kwamba shetani alipogundua siku hizi tu mama hawawazi sana. Hawawazi na hawawazishwi na mtu yoyote na mapenzi hawawazishwi, yani hawasumbuliwi. Wakaamua kuwaletea vikoba na mikopo. Umekuwa mtumwa muda mrefu. Wangapi wanapenda kukopeshwa? Wangapi wanapenda kukopa? Yaani roho ya madeni ni mbaya. Unajua madeni ni roho. Yaani hata kama akienda dukani utasikia nipe hiki nitakuletea hela. Yaani hata kama umeenda na hela imefika kamili kabisa. Nipe hizi pipi kifua nitakuletea hela. Wewe kwani lazima ule hizo pipi? Halo? Halo? Yesu akusaidie. Matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Maanake walevi hawamjui Mungu. Sawa? Yesu atusaidie. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atutetee. Ni kweli Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya waovu, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni wakati wa kumrudia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni wakati wa kumrudia Mola wetu. Ni wakati wa kuacha matendo mabaya. Ni wakati wa kukataa madeni. Ni wakati wa kukataa magonjwa. Ni wakati wa kukataa vifo. Ni wakati wa kumwambia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni Baba na utabaki kuwa Baba kwetu. Wewe ni msaada na utabaki kuwa msaada kwetu. Maana pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, hatuwezi jambo lolote. Kwa kuwa tunaweza mambo yote katika ututiaye nguvu. Wewe ambaye ulimpa Paulo nguvu, akavipiga vita vizuri, imani akailinda na mwendo akaumaliza. Mungu tunakuhitaji kwenye maisha yetu. Mungu tunakuhitaji kwenye ndoa zetu. Mungu tunakuhitaji kwenye miili yetu. Maana hatuwezi jambo lolote, hatuwezi neno lolote. Tunajua dhambi ni roho na inatenda kazi katika ulimwengu huu. Baba, umesema kinikataa katika dunia hii iliyojaa dhambi na uzinzi, nami nitakukana mbele za malaika, mbele za Mungu na malaika zake watakatifu. Ni kweli Mungu, watu wengi wanatamani wakutumikie, lakini kwa sababu matendo ya mwili yanawashinda. Wengi wana roho za ulevi, wengi wana roho za udhulumaji, wengi wana roho za wizi, wengi wana roho za ujambazi, Wengi wana roho za ukahaba, wengi wana roho za utapeli, wengi wana roho za magonjwa, wanashindwa. Paulo anasema lile nataka kulitenda silitendi, nisilolitaka ndio nalolitenda. La sio mimi bali ni ile dhambi inayokaa ndani. Mungu wa Eliya, utuondolee hizo dhambi za asili, utuondolee hizo dhambi za asili. Ni kweli kabisa, kuna watu kwao waga waokoki, kuna watu kwao waga wamchi Bwana. Kwa sababu gani? Wameshazoea ni watu wa matambiko, wameshazoea ni watu wa pombe.